Rubani mmoja ambaye ni kipofu anaingia ndani ya ndege akitumia fimbo yake. Abiria wote wanatazamana kwa kutoamini. Kisha mhudumu wa ndege anatangazia abiria na kusema, "Mabibi na mabwana, kama mnavyoona, nahodha wetu ni kipofu, lakini msijali, yeye ni mmoja kati ya marubani bora zaidi duniani, mwenye uzoefu wa zaidi ya saa 6,000 angani." Kisha rubani msaidizi naye anapita. Rubani huyu pia ni kipofu na anatumia fimbo yake kufika kwenye chumba cha marubani. Mhudumu wa ndege anawatangazia abiria tena, "Mabibi na mabwana, kama mnavyoona, rubani mweza pia ni kipofu, lakini nawahakikishia rubani huyu pia ana uzoefu wa kutosha na ni rubani bora zaidi duniani kuwahi kutokea, akiwa na zaidi ya masaa 5,000 angani." Muda mfupi baadaye ndege ikaanza kukimbia kwenye barabara yake. Kila ilipoongezeka kasi, abiria wakatabasamu. Ndege ikaendelea kuongeza kasi zaidi na zaidi hadi ikakaribia mwisho wa njia yake ya kuruka. Bado haijaanza kupaa. Ndege ikakaribia kabisa mwisho wa njia ya kurukia, mara abiria wakaanza kupiga kelele kwa hofu, na ghafla ndege ikaanza kupaa. Kisha rubani kipofu akamgeukia rubani mwenza na kusema, "Siku watakapoacha kupiga kelele, ujue tumekwisha." Hii ni moja kati ya vitu vizuri ambavyo tumewaandalia watazamaji wetu. Naomba uniachie maoni yako hapo chini, ungependa stori za namna gani? Kwa kuwa kwa sasa hivi tutawaletea stori nzuri sana. Naomba uniandikie maoni yako hapo chini, ni stori za namna gani ungependa uzisikie. Asante.